Yeah, welcome to WAMA-SIMBI Online TV. We are here at a village called Talitia. This is in Kabula location of Bumula sub-county, Bungoma County, Kenya. And I've come to visit one of home of one of the people who need assistance because of the situation they find themselves in. We are calling them vulnerable mothers who are abandoned, or expectant mothers who are abandoned. And I've met one here who will tell us her story so that those who with a good heart who are in a position to help can be able to come in and assist where possible. Welcome to WAMA-SIMBI. You will tell us your name.
Okay, thank you. My name is Jemima Manyerila. I'm a Kenyan citizen.
How old are you?
I'm 20 years.
Yes.
Yeah.
Tell us your story. How do you find yourself in this situation?
Okay. I was a student at the Technical University of Kenya, second year going to third year. So there was this boy who was like a boyfriend to me. So we have been dating for a period of like 1 year. So then the happening happened.
And you find yourself pregnant.
Yeah, I find myself pregnant. So when I told him, he was like, it can't be me. So he
He refused to take responsibility.
refused to take responsibility, and now the situation was worse because I was depending on my parents for everything, and I didn't have any option, so I had to come back home. And after telling my mother like I was pregnant, so she told me that because my father is really harsh and can't understand
The situation you find yourself in.
the situation. So I was suffering mentally. So my mother had no option but to take me to a relative where I stay now.
So where we are right now is not your home.
Yeah, it's not my home.
Where is your exact home?
My exact home is just Bungoma, but just a place called Wekeleha.
Wekeleha in Musikoma.
Yeah.
Okay.
The
Okay. So mom had to bring you here because dad will not understand. And yes, yes.
family, relatives, and others didn't understand it, and it will affect me as just now.
Okay.
So I had to find a place where there is peace, where I can now begin my.
Yeah. Yes. How are you related in this home where you are staying right now?
She's like a sister to me because the mother at here, she calls my mom auntie. Yeah.
Okay. So when you are in this position, you need to attend clinics, prenatal clinics.
Yeah.
How are you affording that? Are you on social health insurance, the SHA? How are you affording clinic visits?
The clinic visits, even it have been a problem for me because I've just started like 1 week ago because I didn't have any money, so I had to tell my mother so she can find at least something I can start it. And even that SHA, yeah, I've just registered like just 1 week ago, but there is an amount that I need to pay which I haven't paid.
To activate the insurance, you need to pay, and you don't have that money.
Yeah, to activate the insurance. Yeah, yeah. So it is really difficult for me.
And the aunt you're staying with and the husband, are they financially able to put those bills?
No, they aren't financially able because they also have their family. So
Are they working? Are they employed?
no, they aren't employed. They just depend on a farm.
Small scale farming.
Yes, yeah, and it doesn't produce that a large amount that It can cater for everything for me.
And the family.
Yeah.
So if you got somebody who was willing to assist, what is the biggest need that can be assisted by a well-wisher right now?
Right now, I think in just help.
Yes. How much do you need for the social health insurance?
They told me 2,000 to activate.
Yes.
Then 6,000 Yeah.
Kenyan shillings.
So annually, that is 1 year. Yeah.
Okay. So that the insurance can step in to assist you with the clinic visits. And then what about diet and
A diet, you just know.
Because in this position, diet is key.
A diet, oh, that's also a problem. But what we do is what we find is what we eat. So
The little that you can get from the farm is what you survive on.
Yeah.
Okay. That is what we wanted to know. If there will be a well-wisher, you can be sure him or she will reach out to you.
Okay.
And we pray that you get help.
Thank you.
Thank you. That is the much we could get. And there are more we will be bringing to you who are in similar positions looking for assistance. Thank you.
Kwa majina naitwa Evelyn Mukoya.
So she says her name is Evelyn Mukoya. Evelyn, hapa kwenye unaishi ni kwako ama ni kwa nani?
Hapa mahali naishi ni dada ya dada ya mamangu.
So she says where she stays right now, where we are right now, is an auntie's place. Ni kwa nini hauko kwenu?
Kwetu mamangu ni like simjui kama nimelelewa na huyo auntie yangu. Na unajua sasa naye ni mtu mwenye anakuanga town, si mtu mwenye tumelelewa naye, tulilelewa kwa mikono ya nyanya, lakini yeye ndiye amekuanga akitusupport food, clothes.
So haujawahi jua mama yako mzazi?
Mamangu mzazi nikipewa story ananiambia aliniacha ningali mdogo.
So she says she's been staying with the aunt all her life. She has never known her real mother. She was told how her mom abandoned her when she was still a baby, a little baby. So hebu tueleze ulijipata aje kwa hii hali ya ujauzito?
Kwa hii hali ya ujauzito, like nimekuwa tu Bungoma. Wenye nilikuwa Bungoma nilipatana na mwenzangu, like alikuwa na mtoto. Wenye alikuwa na huyu mtoto, tukakaa kama like friends, tunawasiliana juu ilifika pahali nikaanza kufanya kazi ya nyumba. Kama tuko na kakoleji fulani nilikuwa na nini inasomea like kushona nguo, kama mimi mwenyewe nataka yani kukinini kukishughulikia.
Kama mmeoana.
Yeah.
So she says she was training to be a tailor, at the same time working as a house help to make her ends meet, when she met a man who said he was a single father and he was looking for a partner to stay with. And then they entered in a relationship and began staying together with this man who promised her marriage. At that time, now she stopped working as a house help and moved in with a man. Alafu vile mlianza kuishi?
Sasa wenye tulianza kuishi, tuliishi tu vizuri, tuliishi mwaka mzima. Tuliishi mwaka mzima, hakuna shida, hakuna nini, like hata tukichuna mboga na kuita tufanye nini, tufanye nini, tuko tu poa. Nikamwambia sasa huyu mtoto saizi amekuwa 5 years, anatakana kuwe na mwenzake, ndio ile juu saa zingine mtoto unamkuta ameenda kwa jirani.
Says after they began staying together, she was using family planning, and then the man told her to remove the family planning because it will affect her health. The man convinced her that you cannot use family planning if you have never given birth. So the man told her it is wrong to be using family planning and yet you have never given birth. So she removed the family planning method that she was using at that time and eventually found herself pregnant. Sasa vile alijua uko mjamzito?
Sasa wenye hata sijui nini ilikuja ikambadilisha mara moja, juu wakati ilijulikana niko na ujauzito, lakini kama yeye alikuwa amejua, lakini mimi mwenyewe sikuwa.
Ukafanya nini sasa?
Ikafika pahali nikaongea na aunti yangu akaniambia achana tu na yeye kuliko wakutese na uko kwa hiyo nyumba, amka enda ukae kabla.
Okay.
Nikasema sawa, nikaamka nikaongea na anti yangu, anti yangu naye akajaribu akasema, hii dunia watu tunaipitia, lakini wewe achana nao, achana tu nao, lakini iko siku watakuhitaji.
So ukatoka huko ukakuja hapa kwa auntie yako.
Nikakuja hapa nilikaa na anti yangu almost one week ndio akaenda. Sasa mwenye alienda akaniambia tu kaa tu hapo, mimi nitakushughulikia kila kitu, tuzae mtoto tuone, lakini ukizaa huyo mtoto na yeye akatae, nataka tumpeleke mbele sasa.
Okay, now so far she has told us that immediately the man realized that she was pregnant, he refused and told her to abort. When she refused, he refused to assist her, to provide for her. He left her to stay without any provision in the house until she had to move out herself and come here to her auntie's place because she was going without food, without any help, as the man goes out to eat in hotels and doesn't provide anything in the house. So because she could not survive there, not working, no income, and no help from the man, she moved out and she's here staying with the aunt right now. Another thing she has told us is that she doesn't have a national ID because she grew without parents and nobody could assist her get an ID. Now she cannot apply for social health insurance because you need a national ID card to do that. So she's here, she said the aunt, no income, no ID, no social health insurance. Now ukienda hospitali kwa clinic vile saizi, huwa unasaidiwa aje bila SHA?
Juu kila wakati naenda nafika kliniki, before nifikie kliniki nalipa shilingi 300. Ndio niingie kliniki, kama tuko na dawa nini like ninalipia juu.
Unalipia kila kitu kwa sababu hauna SHA. So she's telling us to get a prenatal clinic, she have to pay every time she visits the prenatal clinic. And that means she needs financial assistance to get those clinics. Ukipata mtu ambaye ana roho ya kusaidia saizi, ni nini ambacho ukisaidiwa kinaweza kusaidia kwa huu muda uko ujauzito?
Mi hata kitu inaweza pata mtu wa kunisaidia like kama ni kuapply kitambulisho, anti yangu aliniambia kama amekuja kona like nikifungua hapa katikati ndio atanipeleka niende ni apply. Like nikiapply kama nimepata mtu like amenisupport kama kwenda clinic juu sometimes kila kitu ni yeye. Juu saizi ajue nikule, ajue nifanye nini ni yeye. Like nirudi tu kama venye nilikuwa tu nyuma juu ule sasa venye hivi hata sijaifunga simu yangu, lakini hawezi pika, hawezi fanya nini.
Hawezi kupigia.
Pia mimi nisema ni sawa juu sitampigia.
Hawezi mlazimisha.
Juu alini
So she says the help she needs is money for those clinic visits. She needs a good diet, obviously. She doesn't have money for diet. And eventually, she wishes that she could get assisted to get a national ID and apply for national health insurance that is called SHA here in Kenya. That is the type of help that she could appreciate from any well-wisher, and that is her story. Thank you. I'll be bringing you more. Karibu kwa WAMA-SIMBI, hebu tuambie majina yako.
Mary Wabwire.
Mary Wabwire. Hapa tuko katika kijiji kinaitwa Talitia Village, Kabula location, Bumula in Bungoma County, Kenya. Hebu tueleze ulijipata aje kwa hii hali?
Kuna tu venye tulikuwa tumependana na mtu. Sasa
Uko na miaka mingapi?
34.
Okay. Alafu vile mlipendana na jamaa?
Sasa tukaambiana, tukajipanga penye tunaweza enda nyumbani tufanye 1 2 3. Sasa ikafika mahali wazazi wake wakakataa.
Wazazi wa kijana ndio walikataa kwamba msiishi pamoja. Aha. Na vile walikataa, jamaa akasema nini?
Sasa akaniambia hakuna venye naweza fanya.
Akasema hawezi ishi na wewe kama wazazi wamekataa. Umesema uko na miaka 34.
34.
So she tells us she's 34 years old. She fell in love with a man, but unfortunately when they decided to move in or get married, the parents to the man refused that they cannot get married. Sababu gani walikataa msioane?
Unasema hawataki Mluhya na yeye ni Mjaluo.
So she says the parents to the man refused to allow them get married because she is a Luhya and the man is a different tribe, which is a Luo tribe. They say the Luo, because they have a different tribe, the man has to marry from his own tribe and cannot get married to her because of her tribe. Sasa mlikuwa mmekutana wapi?
Naivasha.
Naivasha. Ulikuwa unafanya nini huko?
Kazi ya maua.
Oh, they met in a town far away from Bungoma called Naivasha, where she was working in a flower farm. That's where he met the man that they fell in love with. So wakati wazazi walikataa, na yeye pia akakukataa,
Ndio.
na ukajipata kwamba uko mimba. So wakati ulimwambia uko mimba, alisema nini?
Niambia niende nyumbani, ndio atashughulikia na ashughulikie chochote.
So when he informed the man that she's pregnant, when she informed him that she's pregnant, he said she go back to her parents. He will assist while she's away. He will assist if she's not when she's at her parents' home. And she found herself here. But since she came back, the man is not being responsible, is not sending any assistance. Ukimpigia simu,
Achukua.
he no longer takes her calls. Na sasa vile uko hapa hivi, huwa unaenda clinic?
Sasa ndio nimekuja hapa, nimemaliza wiki moja sijaenda kliniki yangu.
Mimba iko miezi mingapi?
Sawa.
She's 7 months pregnant and she has not yet attended any clinic. Kwa nini hauendi clinic?
Nilikuwa nimeanza lakini alikatalia kitabu.
Oh, hauna kitabu ya clinic.
Nilikuwa nimeanza huko lakini alikatalia kitabu.
She had begun attending clinic when she was in Naivasha, but when she came back, he refused to let her come back with a hospital booklet that will allow her continue with her clinical visits, prenatal visits. Na kulikuwa uko kwa SHA
Nilikuwa nimeregister kwa SHA.
kwa yake, wewe mwenyewe hauna SHA, hauko registered.
Nilikuwa nayo but iko dormant.
She registered to the social health insurance that could assist her attend the prenatal clinic, but unfortunately she has not been paying, so the insurance is not active. So no, ukipata mtu ambaye anaweza kusaidia, ungependa kusaidia ni vipi?
Naweza nisaidia tu kwa sababu hata kuzaa yangu ni shida, lazima nipige operation.
Na hauna pesa, hauna SHA, au SHA yako iko inactive.
Sina hiyo pesa.
Mtu akikulipia SHA atakuwa amekusaidia.
Itakuwa imenisaidia sana.
Okay. So she said if she can get assisted to revive her SHA insurance to allow her continue visiting the prenatal clinics and even the costs of delivery, she will appreciate. Na hapa penye unaishi ni kwenu, kwa wazazi wako.
Hapa ni nyumbani.
Mama yako yuko, baba yuko.
Ako.
Sasa hao ndio wanakusaidia sasa hivi. Wanajishughulisha na nini?
Naweza nisaidia tu, kwa mfano nasaidia leo,
Wanafanya kazi gani hao wazazi?
si umeona kama nasaidia kuuza chumvi.
Oh. So she says the parents are the ones who are not taking care of her. They are not, both of them don't have formal employment. They actually sell illicit brew to assist her and assist the rest of the family. And that is her story. Welcome back. And we have another case here. Let's begin by introduction. Hebu tuambie majina, naitwa nani?
Naitwa Yvette Irumbi.
Naitwa Yvette Irumbi.
Yvette Irumbi. Yeah.
Uko na miaka mingapi?
17.
Umesoma ukafika kiwango gani?
Nilifika class 8.
She says she's 17 years old.
Which means she's still a minor. She's not yet 18 as the Kenyan constitution. So she's still a minor at 17 years. Hebu tueleze ulijipata aje kwa hii hali?
Kuna course tu nilikuwa nasomea, nikapatana na kijana. Yeah, nikaenda nikaishiishi kwake ndo kupata mimba.
Baada ya kupata mimba ikakuwaje?
Kaniacha.
Aha, uko na mimba ya miezi mingapi?
6.
Miezi 6 kwa hivi sasa.
Yeah.
Na tangu upate mimba haujawahi ongea na yeye, hajawahi kushughulika kujua unaendelea aje?
Ilikuwa tu mara moja. Yeah.
Alikupigia simu?
Yeah.
Alafu akasema nini?
Kaisha tu hivyo. Hakuna kitu alisema. Alikuwa ananijulia tu hali.
So she says since she got pregnant 6 months ago up to now, the young man that made her pregnant has never followed up, has never communicated, and has never offered any assistance up to date. Nani huwa anakusaidia kwa hivi sasa?
Ni mama. Yeah.
Mama mwenyewe anafanya nini?
Ako tu.
Hana kazi. Na baba?
Pia ako tu.
So she is staying with the parents who are assisting her. Both parents are not working. They are peasant farmers. Huwa unaenda clinic prenatal?
Yeah.
Uko registered kwa SHA?
Uh-uh.
Sasa nani huwa anakulipia?
Ni mama tu kama amepata kiasi.
So she is not registered on social health insurance because she's a minor, and whenever she goes for prenatal clinics she has to pay on cash. Na wazazi pia hawana SHA, hawajajiandikisha.
Bado.
Even the parents are not registered on social health insurance, so anytime she goes for prenatal clinic she needs money, which is a big problem. Ungepata mtu ambaye anaweza kusaidia, ungependa kusaidia vipi?
Angenisaidia tu kulipa niingie kwa SHA. Alafu kuna kozi nilikuwa nafanya.
Ulikuwa unafanya course gani?
Saluni. Yeah.
So she said she will wish to train as a salonist. That's a course she had begun before she became pregnant, and it needs financing. And then she will wish to be registered on social health insurance that will assist with her medical bills. That is her story.